Kuwapatia mabalozi mwongozo utakao msaidia balozi, ambacho kitabu kimeonyesha nguvu ya nani? Ya wanachama ni balozi, na imeandikwa fahari ya Chama cha Mapinduzi. Shina ni fahari ya Chama cha Mapinduzi. Sasa kwa mwongozo huu naomba nikukabidhi balozi wa shina namba 7 tawi la Tanga, kata ya shule ya Tanga, mwongozo na mabalozi wenzako wa tawi hili, mwongozo wa kuwaongoza nyie kuweza kusimamia shina na kujua majukumu yenu kama wenyeviti wa mashina. Naomba nianze na balozi wa shina namba 7, na huu mwongozo utakusaidia sana kuona balozi.
Ni uzinduzi wa ziara matawini yenye kauli mbiu ya tukutane kwa balozi, ziara iliyoandaliwa na ofisi ya Chama cha Mapinduzi manispaa ya Songea chini ya Comrade James Mgego, katibu wa Chama cha Mapinduzi manispaa ya Songea. Na ziara hiyo imeanza katika kata ya Tanga kwa balozi namba 7, ambapo vitabu vya mwongozo wa balozi vimegawiwa kwa mabalozi 10 wa kata ya Tanga, sambamba na zoezi la upandishaji wa bendera kwenye nyumba ya balozi, ambapo Comrade Mgego ametoa elimu ya kuwajengea uwezo wa mabalozi hao.
Balozi ana jukumu la kuwaunganisha wanachama wasiopungua 50 mpaka 150 katika shina lake. Hilo jukumu lako, hilo ni jukumu. Unajua ni jukumu, tunaposema jukumu huo ni wajibu. Hiyo ni lazima. Yaani jukumu ni wajibu, jukumu ni lazima. Kwa maana balozi ana jukumu la kuwaunganisha wanachama wasiopungua 50 mpaka 150. Pili, balozi ana majukumu ya kufuatia mwenendo wa siasa ya chama katika shina. Tatu, balozi ana jukumu la kuongoza vikao vya chama katika shina. Hayo ni majukumu yako. Lakini nne, balozi ni msimamizi na mratibu wa kamati ya kuhakikisha chama kinapata ushindi katika uchaguzi wa serikali kuu na serikali za mitaa katika eneo lako. Yaani kwenye ubalozi wako chama kikishindwa, ina maana wewe balozi umekwepa jukumu lako. Hakikisha hata kama watu hawampendi James ndugu yangu hapa, lakini wakipende chama. Kwa hiyo hakikisha wanachama wako wote wanakwenda kupiga kura na wanaipigia kura CCM. Hiyo ni wajibu wako kama balozi.
Mheshimiwa Agathon Goliama, diwani wa kata ya Tanga, amesema mpango uliozinduliwa tukutane kwa balozi ni mzuri kwa kuwa balozi anapata elimu na kutambua majukumu yake.
Kwa majina anaitwa Agathon Michael Goliama, ni diwani wa kata ya Tanga na ni mwanachama wa kata ya Tanga Chama cha Mapinduzi. Tawi langu mimi ni tawi la Tanga, shina namba 1. Shughuli hii mimi kimsingi nimeipongeza na nimeipokea kwa mikono miwili kutokana na namna ambavyo sekretari yetu ya wilaya, kamati ya siasa ya wilaya kuibua mpango huu kutakijenga chama na kitawarudisha wanachama kuwa wamoja, na chama chetu cha Mapinduzi kimsingi kitakuwa na mshikamano mkubwa kwa sababu mpango huu umeanza chini kabisa kwenye shina. Wenye viti wa mashina ambao ni mabalozi kwa kweli wamewaamshia ari mpya kiasi kwamba chama kitaenda kuwa na mshikamano mkubwa kwa sababu ndo msingi ambao tumeanza nao.
Sisi leo tumezindua mpango wa kuwatembelea mabalozi, hususani mabalozi Songea mjini tunao 840. Nazungumza hivi kwa sababu mimi ni katibu wa siasa na uenezi wa CCM wilaya ya Songea mjini, Marco Mbawala. Tunao mabalozi 840 na leo tumeanza mchaka mchaka wa kikao cha kwanza, tunazindua vikao vya kwa balozi. Kwa hiyo tawi lote linakuja kwa balozi, tunampa heshima kubwa balozi na tunawapa elimu watu nini maana ya balozi na kazi za balozi na nini wananchi au wanachama wa Chama cha Mapinduzi kukisimamia chama na kukitetea chama popote kinapoonekana kinataka kuteteleka, kisimame imara.
Kwa upande wao, mabalozi wa kata ya Tanga wamemshukuru katibu wa Chama cha Mapinduzi manispaa ya Songea Comrade James Mgego kwa kuja na mpango ambao umewapa uwezo wa kutambua majukumu yao.
Ni leo kweli tumetembelewa na Mheshimiwa Katibu wa CCM wilaya kwa uzinduzi, yani kuwatembelea mabalozi na kupewa semina juu ya majukumu ya kazi zetu za kibalozi. Kiujumla zoezi hili sisi tumelipokea vizuri kama mabalozi, lakini sio mabalozi tu, lakini pia hata na wanachama wengine. Tumelifurahia kwa sababu ni jambo zuri linalotuunganisha pamoja kati ya sisi wanachama na mabalozi wetu kwa kitu kimoja katika utendaji wa kazi. Kwa mfano pale nimeona katibu wetu wa CCM wilaya amezungumzia habari ya ushiriki kama balozi.
Mimi kama balozi majukumu yangu ni kuhakikisha kuongeza wanachama, lakini pia zaidi ya kuongeza wanachama, pia tunatakiwa kushirikiana na hawa wananchi au wanachama ambao tunawaongoza, lazima tuwe karibu nao, yani kusaidiana, yani kushiriki hata shughuli za kijamii. Lakini pia ametuambia hata serikali pia tunatakiwa kama balozi kuungana, yani kushirikiana na serikali ya mtaa au na serikali kuu, kwamba katika majukumu yale ya kijamii.
Kwa semina hii nasema wazi, nimeipokea vizuri na ni semina ambayo imenipa faraja. Nimeweza kutambua kwamba kwa sasa chama kinafanya kazi, katibu anafanya kazi wa Chama cha Mapinduzi, na mimi balozi shina namba 1 nimetambua umuhimu wa balozi na nimepata faida kubwa sana kupitia semina hii. Nalazimika sasa kwenda kuifanyia kazi semina hii, hususan kuwa na vikao vya mara kwa mara na wanachama wangu wa Chama cha Mapinduzi.
Hii ni Toka Zamani TV na Newton Endaenda. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV.